Ni aje wase? Karibuni episode 2. Now in the first episode we talked about businesses that young people have started to make money in Nairobi. Tuliongelea vitu mingi sana kwa hiyo episode na tukaambiana biashara inaweza make. Watu wanaweza tafuta do na ingiane, watu wanaweza omoka. Now in this episode I want us to talk about why these businesses fail. Why these businesses do not work. Mbona watu wanashindwa kufollow through na businesses zao? Kitu moja major ni mabeshte. Unaenda mahali una relax, unaanza biashara yako, alafu beshte yako anakuja anaanza kuleta mzaha kwa job. Mtu akusaidii, hakuletei do, analeta tu jokes kwa kazini. Kidogo kidogo mtu anataka umfanyie favors, ama anataka achukue kitu na deni kwa shop yako, ama analipa na M-Pesa na kutumia kutoa. Ni hizi vitu ndogo ndogo zinafanya hii biashara ina fail. Na hapo bado kwa mabeshte kuna kitu inaitwa family. Family members are one of the reasons why businesses do not go to a fruition, do not get successful. Why, you may ask? Let me give you a case in point of a family business. Wewe ni youth, umeanza biashara na madhako labda ameinvest kwa hii biz, mzee wako labda ameinvest, ama hata hajainvest bado. Familia yako tu iko hapo. But environment uko nayo ni toxic. Hao watu wa kuencourage, hao watu wa kupatia stake ya kwenda kazini, hao watu hawaamini kazi yako. That discourages you from being confident in your own thing. Kitu kingine ni favors bado. Hapo kwa mabeshte pia familia inatakaga favors. Unapata mtu anakuambia, "Hey, mimi ni bro yako, cheza chini. Acha nichukue hii kiatu nitakulipa next week." Hapo ni jokes bado juu hakusaidii. Utakosa pesa ya kurudisha stock, atakosa labda kulipa na huwezi itisha bro yako pesa. Utaona huu ni brother yangu, huu ni damu, huu ni kuzo yangu. Biashara yako inaweza fail juu familia yako inacheza na kazi yako. Let's go to the next reason why businesses fail, yeah? Kukosa kufanya research yako poa. You want to start a business, unadecide we, wacha nifungue duka ya pork Eastleigh. Hapo umechora kweli? Hapo umejichanganya, umejicheza. So it's very important to know who are my business partners, yeah? Who am I doing this business with? Huyu mtu anakuja kuinvest, atanisaidia. Atanisaidia kufanya marketing, ama nitakuwa nafanya hii kazi 30%, yeye anafanya 70, ama mimi nafanya 70, anafanya 30. Lazima kitu kiwe balance, unaona? Kitu kingine ni audience yako. Hawezi kuwa unafungua butchery karibu na place ya kama butchery na huo kama amekuwa hapo miaka 5. Hapo home hiyo mtu ameweza kununua nyama kwa kama, ni ngumu sana kuja kununua nyama kwako. Another thing is hapo tu kwa research, you have to know who your clients are and you have to know how to keep them. Because kuna kitu inaitwa PR. Unaongeaje na watu? Unauziaje mtu kitu? Mtu ni beshte yako. Mtu anatoka hapo kama feel ni kama amekuwa served poa. So you have to be very smart about the research you're doing, the investment, the budgeting. All those things are very important in starting a business. Last but not least, hauwezi kuwa unaanza biashara alafu unachukulia stock. How, you may ask? Unachukulia stock aje? Umeanza biz, imeroll maybe 1-2 months, alafu una decide, yes, unajua in 2 months ni ngumu sana upate biashara imepeak. So unajiambia, Omale anakam Kenya next week. Mbona nisiende Dunda? Na wewe unajua ukienda Dunda lazima utatengeneza, utalipia Uber, lazima uta story ya boti, Kiroma lazima utakula, utarudi home. Kama huja budget vizuri, utachukulia biashara yako. Ama useme, mimi nauzanga kiatu. Wacha ni birthday yangu next week, wacha nijibuyie kiatu. Hapo unachukulia stock na profit yako itarudi. So that is another way how your business can fail. You unachukulia stock, profit yako irudi, unaenda losses. Your business can fail. That said, in my next episode, I will bring you a surprise guest. So stay tuned and see you on episode 3. Cheers.